Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Yesu alipoteswa na kuuawa na Wayahudi ilikuwa ni kwa ajili ya kutimiza maandiko matakatifu na kukamilisha kazi ya ukombozi. Kwa kuwa yeye ni Mungu, hakuna yeyote aliyekuwa na uwezo wa kumuua, ila kwa sababu ilibidi maandiko yatimie, yeye mwenyewe aliamua kuutoa uhai wake na kurudisha tena, kwa kuwa ana uwezo huo. Yesu alisema, fungua semi, ndiposa Baba anipenda, mkato, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena, nukta. Hakuna mtu aniondoleaye, mkato, bali mimi nautoa mwenyewe, mkato, nami ninao uwezo wa kuutoa, mkato, ninao na uwezo wa kuutoa tena, funga semi, nukta. Yohana sura 8 mstari wa 57 hadi 58. Vilevile aliwaambia Wayahudi kwamba angefufuka mwenyewe katika wafu. Fungua semi. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuoneshayo, mkato, kwamba utafanya haya? Alama ya kuuliza. Yesu akajibu, mkato, akawaambia, mkato, livunjeni hekalu hili, nukta, mkato, nami katika siku tatu nitalisimamisha, nukta. Basi Wayahudi wakasema, mkato, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, mkato, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Alama ya kuuliza. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Funga semi, nukta. Yohana sura ya 2 mstari wa 18 hadi 21. Uungu ni mamlaka au uweza wa pekee. Yesu ameuelezea uwezo wake huo kabla hajafa na kufufuka, ili watu wasije wakaleta ubishi au fikra kwamba baada ya kufa alifufuliwa na Baba yake au Mungu mwingine, kwani huo ni uweza wake yeye mwenyewe kama alivyoeleza. Mtume Paulo naye anauelezea uwezo huo wa Yesu katika waraka wake kwa Waefeso kwamba, fungua semi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, mkato, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, funga semi, nukta. Waefeso 3 mstari wa 17 imeandikwa hivyo. Ni vizuri msomaji pia akajiridhisha kimaandiko kuhusu hali ya kutoelewa anayoweza kukabiliana nayo anapokutana na maandiko kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kudhani kuwa wako watatu tofauti. Aidha, kutoelewa huko kunatumiwa na baadhi ya watu kuendeleza upotoshaji uliozoeleka katika imani ya Kikristo, ambapo Wakristo wengi katika madhehebu mbalimbali wamekuwa wakiomba kwa kutaja maneno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kana kwamba hayo ni majina. Hizo zinaweza kuelezwa kuwa ni sifa tu za Mungu mmoja ambaye ni Yesu. Hebu tuangalie ushahidi wa hilo kimaandiko. Jina la Mwana ni Yesu. Fungua semi, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mkato, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Funga semi, nukta. Luka sura ya 2 mstari wa 21. Jina la Baba ni Yesu. Fungua semi, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, kwenye mabano jina la Yesu, uwalinde hawa. Funga semi, nukta. Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Fungua semi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mkato, wala ninyi hamnipokei, nukta, mkato. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Funga semi, nukta. Yohana sura ya 5 mstari wa 42. Fungua semi, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, mkato, walikuwa wako, mkato, ukanipa mimi, mkato, na neno lako wamelishika. Funga semi, nukta. Yohana sura ya 17 mstari wa 5. Jina la Roho Mtakatifu pia ni Yesu.
Fungua semi, lakini huyo msaidizi mkato, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, mkato kwenye mabano jina la Yesu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yohana sura 14 mstari wa 26. Hapo tumeona hakuna utata wala utatu, maana Yesu ni yule yule. Aidha, ingawa katika mstari huo Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu atapelekwa na Baba yake, lakini tuangalie katika mstari mwingine uliofuata unamwelezea ni nani hasa atakayempeleka huyu Roho Mtakatifu. Yesu anasema, fungua semi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, mkato, yawafaa mimi niondoke, mkato, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, mkato, bali mimi nikienda zangu, mkato, nitampeleka kwenu, nukta, funga semi. Yohana sura 16 mstari wa 6. Kwa hiyo atakayemleta Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, kwa kuwa Yesu ndiye huyo Roho wa kweli na ndiye Baba na hakuna baba mwingine. Yesu aliwaambia wanafunzi wake juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu akimaanisha kuwa ni yeye mwenyewe atakuja katika hali ya Roho na siyo katika hali ya mwili kama alivyozoea kuwa naye. Fungua semi, ndiye Roho wa kweli, mkato, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, mkato, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, nukta mkato, bali ninyi mnamtambua, mkato, maana anakaa kwenu, mkato, naye atakuwa ndani yenu, nukta, sitowaacha yatima, nukta mkato, naja kwenu, funga semi, nukta. Yohana sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 18. Aidha, Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu kwa kuwa Yesu ndiye Mungu na Mungu ni Roho kama inavyothibitishwa kimaandiko. Fungua semi, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu, mkato, wasilihubiri neno lile katika Asia, nukta. Walipofika Misia wakajaribu kwenda Bithinia, mkato, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa, funga semi, nukta. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 6 hadi wa 7 inasomeka hivyo. Roho wa Kristo anaelezwa kuwa alikuwa ndani ya manabii wa zamani katika Agano la Kale kabla yeye mwenyewe hajaja katika mwili. Mtume Petro anasema, fungua semi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, mkato, ambao walitabiri habari ya neema itakayowafikia ninyi, nukta. Wakatafuta ni wakati upi, mkato, na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, mkato, ambaye alitangulia kuyashuhudia hayo, nukta. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, mkato, bali kwa ajili yenu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12 imeandikwa hivyo. Kuna Roho mmoja tu wa Mungu, fungua semi, basi pana tofauti za karama, nukta mkato, bali Roho ni yeye yule, nukta. Tena pana tofauti za huduma, mkato, na Bwana ni yeye yule, nukta. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, mkato, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika yote, funga semi, nukta. Waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 12 mstari wa 4 na wa 6 panasomeka hivyo: Baba ni hadhi au cheo cha Mungu cha uumbaji, Mwana ni hadhi au cheo cha ukombozi, maana ilibidi avae mwili kama mwanadamu kwa ajili ya kukamilisha kazi za ukombozi duniani. Roho Mtakatifu ni uweza au nguvu za Mungu. Yesu huyo huyo ndiye Mwana, ndiye Baba na ndiye Roho Mtakatifu kama alivyojieleza kupitia nabii Isaya. Fungu semi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mkato, tumepewa mtoto mwanaume, nukta, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, nukta mkato, naye ataitwa jina lake, mkato, mshauri wa ajabu, mkato, Mungu mwenye nguvu, mkato, Baba wa milele, mkato, mfalme wa amani, funga semi, nukta. Isaya 9 sura ya 6. Jina la Yesu ni jina la Mungu na ndio maana linaponya magonjwa na kila udhaifu. Pia ni jina pekee linalookoa na hakuna jina lingine lenye uwezo kama huo. Fungu wa semi, mkato, la hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, mkato, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Funga semi nukta. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Fungua semi. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Jina la Yesu linaondoa mikosi, jina la Yesu linatoa mapepo na kufufua wafu, kwa kuwa ni jina pekee la Mungu. Yesu mwenyewe ametuagiza kwamba lolote tuombalo kwa jina lake atalifanya, kwamba tunapomwomba Mungu tutumie jina hilo na yeye Yesu atalifanya. Mungu katika Agano la Kale alijitambulisha kuwa yeye ndiye, na kupitia nabii Isaya anasema, fungua semi, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, mkato, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, nukta. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yeyote, mkato, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine, mkato, mimi, mkato, naam, mkato, mimi, mkato, ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi, funga semi nukta. Isaya 43 mstari wa 10 na wa 11 inasomeka hivyo. Katika Agano Jipya Yesu anatahadharisha kuwa kama watu wasipoamini kwamba yeye ndiye Mungu watakufa katika dhambi zao. Fungua semi, kama msipoamini kwamba mimi ndiye, yani Mungu aliyejitambulisha katika Isaya 43 mstari wa 10 hadi wa 11, mtakufa katika dhambi zenu. Funga semi nukta. Maandiko haya yanasomeka katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 24. Aidha, Bwana Yesu alionya mapema kwa kusema kwamba, fungua semi, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, mkato, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kwamba mimi ndiye, funga semi nukta. Yohana sura 13 mstari wa 19. Hapa Bwana Yesu alitaka kutukumbusha kuwa yeye ndiye Mungu aliyetabiriwa na nabii Isaya kwamba Mungu wetu atakuja, pia ndiye atakayehukumu watu wote. Hivyo anataka tumjue kabla hayajatukia. Asingelitujulisha mapema na kusubiri tukamjue siku ile ya hukumu, angekuwa hajatutendea haki. Tungeweza kujitetea kwamba hatukupata nafasi ya kujuta dhambi zetu na kutubu. Kamusi ya Kiingereza ya Collins English Dictionary inatafsiri neno incarnation kwamba maana yake ni ujio wa Mungu duniani katika hali ya kibinadamu kama Yesu Kristo. Collins English Dictionary toleo la mwaka 2003 ukurasa wa 296 yanapatikana hapo kwa uzuri maelezo hayo. Nimekamilisha sehemu hii ya kitabu hiki cha Yesu ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu kilichoandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship kote ulimwenguni. Tukutane katika sura inayofuata, na bila shaka sasa unaendelea kuelewa kwa uzuri kuhusiana na kwa nini Yesu ni ndiye Mungu.